Haiwezekani duniani bila kupitia uchungu, bila kuteseka kidogo kufanikiwa. Haiwezekani. Wanakudanganya wanaokuambia inawezekana. Haiwezekani. Watu wote unawaona wanaendelea ni wale ambao wameamua kuvumilia, wameamua kupita. Unamkuta mtu analima, mwaka mwingine anakosa kabisa, lakini mwakani analima tena. Lakini wewe ulipolima umekosa, ukaona ni hasara, ukaacha. Ndio maana mpaka leo hujafanikiwa. Unamkuta mtu anaenda kwenye biashara, anaenda anatapeliwa, anasema sitaki tena biashara, anaacha. Lakini kuna watu walitapeliwa wakaendelea kwenda, leo wamefanikiwa kwa kuwa waliendelea kuvumilia. Unamkuta mtu amekwenda hospitalini, anataka kujifunza udaktari kwenye vile vyuo vya madaktari, wanampeleka kule, anaanza kuona watu wamechanika, wameumia, anaona kinyaa, anaamua kukimbia, anaishia hapo. Lakini kuna watu waliona ile hali wakaivumilia, wakaendelea mbele. Unapoyaona matokeo mahali popote, ujue kuna mvumilivu katikati. Unapoona kuna kanisa limesimama, huduma imesimama duniani, kuna mvumilivu. Unapoona leo kuna biashara kubwa imesimama, ujue kuna mvumilivu. Unapoona kuna familia imesimama, kuna mvumilivu. Yuko mama aliamua kuvumilia akazaa. Leo kila mwanamke ukimuuliza, nataka kuwa na mtoto mmoja tu, labda wawili, ambacho anakikimbia sio watoto, anaogopa kuvumilia. Lakini ukiona leo mama na watoto 7, ujue sio kwamba alikuwa ajui kwamba kuna uchungu, alikuwa anajua kuna uchungu, lakini aliamua kuzaa ili apate matokeo, akaamua kuvumilia. Duniani matokeo yote unayoona duniani, ili yatokee lazima uwe mvumilivu. Kuna mahali tu utaumia, kuna mahali tu itakusumbua, lakini ukiwa mvumilivu utapata unachokitaka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mimi napenda kuwaambia watu kwamba hata ukiamua kukimbia kuto kuvumilia, ukafikiri umekimbia mateso, hapana. Kuna maumivu ya kupata, kuna maumivu ya kupona, na kuna maumivu ya kukaa, maumivu ya kuacha, maumivu ya kuto kuendelea, nayo yapo. Yuko mtu leo anasema bwana, kufanya kazi ni ngumu, bora tu niache kazi, anaamua kukaa. Usifikiri kukaa ndo hakuna maumivu. Yako maumivu ya kukaa. Unapoanza kusimangwa na ukoo mzima, wanapokuona una akili, hayo ndio maumivu ya kukubali kukaa bila kufanya kazi. Unapoanza kuona mwenye nyumba kesho anagonga hodi na kodi ya kumpa huna, hayo ndio maumivu ya kuamua kukaa. Kwa ndio maana ukisione wanaovumilia kwenda hawana akili kuliko wao ambao umeamua kukaa, kwa sababu hata wewe uliamua kukaa unavumilia kukaa. Haimaanishi unastarehe tu, hapana. Hata hao ambao unawaona wameacha majukumu leo, wamekimbia kazi leo, wamekimbia malengo leo, wamekimbia maono leo, sio kwamba waliko kwenda wanastarehe. Yako maumivu ya aina nyingine yanawatesa. Kwa hiyo duniani huwezi kwepa hivyo. Utakimbia maumivu ya kazi, utakutana na maumivu ya kudaiwa kodi. Utakimbia maumivu ya biashara, utakutana na maumivu ya masimango mtaani. Kwa sababu lazima kuna mahali utaumia tu ili upate. Kwa ili uweze kupita kwenye hiyo hali, lazima uingiliwe na moyo wa uvumilivu. Nimekuambia ukiyaona matokeo mahali, ujue kuna mvumilivu. Yuko aliyevumilia. Wakati mwingine tu analaumu, mbona yule Mungu umempa, mimi hujanipatia? Umevumilia kama yeye. Kila jambo ulishika ukaacha. Mwenzio kuna mahali alishika akaumia akaendelea tu, akaumia akaendelea tu, akaumia baadaye akatoboa. Kuna kipindi mimi nakumbuka nilikuwa nafanya jambo fulani, wakati nafanya ile kazi nikawa najisikia kuchoka na kuacha, maana inanisumbua. Lakini kuna ndugu akaniambia endelea tu, endelea tu, jitahidi, endelea, endelea tu, jikaze, endelea. Naacha, anasema endelea. Baadaye nikaendelea, nikashangaa nimefanikiwa. Lakini sikufanikiwa tu kirahisi, kuna maumivu yalikuja mara kwa mara. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoona kuna mambo yanakujia, usifikiri ni peke yako. Kila mwanadamu anajiwa na hayo, hata hao mabilionea wanajiwa na hayo. Ndio maana leo wanaitwa mafrimasoni, wanatukanwa. Yote hayo ni maumivu. Lakini unapomwona anaendelea kufungua makampuni ni kwa sababu ameamua kuendelea. Uvumilivu unampa mtu moyo wa kuendelea, na wewe amua kuendelea.
Haijalishi mambo yanasemaje. Watu wanakuambia leo ndoa zinasumbua, wanaume wanapiga wanawake, wanawake leo ni wasaliti. Haisababishi wewe usiende kwenye ndoa. Nenda, utavumiliaga huko ndani, kwa sababu hakuna kukwepa. Ukiamua kusema basi sitaoa kwa sababu wanawake ni wasumbufu, basi sitaolewa kwa sababu wanaume ni wasumbufu, ujiandae kuvumilia matusi ya watu watakapoanza kukusimanga. Utakaposema mimi nazaa mtoto mmoja tu kwa sababu naogopa uchungu, ngoja huyo awe mvuta bangi, kuna uchungu utaupata wa kuwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo unapoambiwa vumilia kupata, inamaanisha kwamba ni heri uvumilie kupata kuliko uvumilie kukosa. Kwa sababu uvumilivu wa kukosa, hata ukivumilia hakuna kinachotokea. Lakini uvumilivu wa kupata, hata ukivumilia kuna kitu kinakuja. Ni kweli naumia, lakini mtoto anakuja. Ni kweli naumia, lakini biashara inakuja. Ni kweli naumia, lakini nitajenga nyumba. Ni kweli naumia, lakini nitakuwa na gari. Ni kweli naumia, lakini nitakuwa na familia nzuri. Yaani maumivu unayapitia, lakini unaenda kupata. Lakini kuna wengine wameamua kuvumilia kukosa. Ameamua kukaa aumie, lakini huko anakosa. Na ameamua kuishi maisha ya kuvumilia kukosa. Kwa anakimbiana na mwenye nyumba, anatukana na ndugu, anahama mji, anahamia mji mwingine, anafunga simu, lakini hayuko tayari kufanikiwa. Ujue kuna maumivu ya kupata na kuna maumivu ya kukosa. Ni heri uumie kupata kuliko kaumia kukosa, kwa sababu ukiumia kukosa hautapata kitu hata baada ya kukosa. Lakini ukiumia kuna kitu kinakuja. Ndio maana watu wote unaowaona leo wana matokeo ni wale ambao walikubali kuumia ili wapate. Leo unaona wanakula matunda ya kile ambacho waliumia kwa ajili ya hicho.